Lisifiwe.
Because Pharaoh did not want them to multiply.
Kwa sababu Farao hakutaka waongezeke.
So their men carried bricks.
Kwa hiyo wanaume wao walibeba mawe, walibeba mawe mazito.
They carried heavy stones. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when the night came, they could not go near their wives because they lacked energy.
Na usiku ulipofika hawangesongelea wake wao kwa sababu walikosekewa na nguvu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you carry stones and make bricks, you get tired. You cannot go near your wife.
Unapobeba mawe na kufanya matofali unachoka, hivyo huwezi kumsongelea mke wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says the oppression continued.
Na maandiko yanasema kufinyiliwa kukaendelea, kukaendelea kwa miaka mingi.
It continued for many years. The affliction continued for many years.
Kufinyiliwa kukaendelea kwa miaka mingi.
There is one thing that the Lord hates.
Lakini kitu moja ambacho Mungu chukia,
The Lord hates affliction.
Bwana anachukia kufinyiliwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
God does not love affliction.
Bwana hapendi taabu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
God does not love people who oppress,
Bwana hapendi watu wanaofinyilia,
people who inflict pain to other people.
watu ambao wanaweka manyanyaso kwa wengine.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So the affliction continued every day.
Kwa hiyo kunyanyaswa kukaendelea kila siku.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Every day they were under slave masters.
Siku zote walikuwa katika kufinyiliwa.
And the Bible says one day,
Na Biblia inasema siku moja, jina la Bwana lisifiwe,
praise the name of Jesus, when he was in heaven, he saw the cry of the Egyptians.
alipokuwa mbinguni akaona kilio
He saw the cry of the children of Israel.
cha wana wa Israeli.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when Moses was tending the flock of his father Jethro,
Na Musa alipokuwa akichunga kondoo ya babake Yethro, maandiko yanasema
the Bible says he saw a bush that was burning, but it was not consumed.
akaona kijiti kilichokuwa kikiwaka moto lakini hakikuteketea.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Come on, you are not listening.
Hausikii hii?
It's a bush that was burning.
Akaona kijiti kilichokuwa kikiwaka,
The bush was burning, but it was not consumed.
kilikuwa kinawaka lakini hakikuteketea.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The bush represented the children of Israel.
Kijiti kiliwasimamia wana wa Israeli.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the fire meant the affliction.
Na moto ulionyesha kufinyiliwa makunyanyasa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The bush was burning, but it was not consumed.
Kijiti kiliwaka lakini hakikuteketea.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That happens to the children of God.
Hiyo ilifanyika kwa wana wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When affliction comes to the people of God, praise the name of Jesus, they cannot be consumed.
Mateso yanapokuja juu ya watu wa Mungu, Bwana asifiwe, hawawezi
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are in the presence of the Lord, when you are a child of God, when affliction comes, you cannot be consumed by afflictions.
Unapokuwa katika uwepo wa Bwana, unapokuwa mwana wa Mungu, hata mateso yakija hawezi kuangamizwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I mean this, when you are in the presence of the Lord, when you are a child of God, when a fires come, they cannot consume you.
Namaanisha unapokaa katika uwepo, unapokuwa mwana, hata moto ukija hawezi kukuteketeza.
When afflictions comes, you cannot be consumed.
Mateso yanapokuja hayawezi yakakuangamiza.
When sicknesses comes, you cannot be consumed.
Magonjwa yanapokuja hayawezi kukuangamiza.
In the name of Jesus, in the name of the Lord, the Bible says the bush was burning, but it was not consumed.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana. Biblia inasema kijiti kiliwaka lakini hakikuteketea.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, and God talked with Moses.
Biblia inasema Bwana akazungumza na Musa akamwambia Musa ya kwamba kijiti unachoona ni wana wangu.
He told Moses that the bush that you see, and this bush are my children of Israel. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the fire that you see, those are the afflictions of the children of Israel.
Moto unaona unaonyesha mateso ya Israeli.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He told Moses that the bush that you see, those are my children.
Akamwambia Musa ya kwamba unaona hawa ni wana wangu, wako katika mateso, wako katika taabu, wako katika utumwa, wako katika Misri.
They are under oppression. They are under affliction. They are under captivity. They are under the Egyptians. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But I want to tell you, Moses, I am a God who does not forget.
Lakini nataka nikwambie Musa, Na Mungu nisiyesahau.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
He told Moses, Moses, I am a God who does not forget the issues of my children.
Akamwambia Musa, Musa, mimi ni Mungu ambaye sisahau, sisahau wangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. We worship our Father.
Hallelujah. Kwa sababu alikuwa Mungu ambaye hasahau vitu za wana Israeli.
We worship our God who does not forget the issues of his children. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Antole balaba.
I say, we worship a Lord.
Nasema tunamwabudu Mungu, tunaabudu Mungu wa mbingu ambaye hasahau mambo ya watu wake.
We worship a God in heaven who does not forget the issues of his children. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He turned to Moses. He told Moses, I have not forgotten.
Akarudia Musa, akamwambia Musa, sijasahau, sijasahau, sijasahau.
I have not forgotten. I have not forgotten. I have come to tell you.
Nimekuja nikwambie, nimekuja nikwambie, Bwana hajasahau, hajasahau.
I have come to tell you. God has not forgotten. God has not forgotten. He knows the history of your family.
Anajua mambo yako, anajua mambo ya mzazi wako, anajua tabu ya hajasahau,
He knows the history of your mother. He knows the history of your father. He has not forgotten. He has not forgotten. He has not forgotten. He has not forgotten.
hajasahau, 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 hajasahau.
He has not forgotten. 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 God told me, go and tell them, I have not forgotten.
Bwana akaniambia, waambie asijasahau, sijasahau.
I have not forgotten. God told me, go and tell them to continue pray.
Bwana akaniambia waambie waendelee kuomba, waendelee kuomba, waendelee kuomba.
To continue pray. To continue pray. He has not forgotten. He has not forgotten.
Hajasahau, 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 hajasahau.
He has not forgotten. He has not forgotten. Gertrude, God has not forgotten.
Mungu hajasahau, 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 hajasahau.
He has not forgotten. He has not forgotten. He has not forgotten. He has not forgotten. We worship a Lord who remembers his covenant.
Tunaabudu Mungu anayekumbuka agano lake, Mungu wa agano, Mungu wa agano.
A God of the covenant. A God of the covenant. He told Moses, I have remembered my covenant.
Akaambia Musa, nimekumbuka agano langu, nimekumbuka agano langu ambaye nilifanya na Ibrahimu, nilifanya na Yakobo, ambaye nilifanya na Isaka.
I have not remembered my covenant that I made with Abraham. I made with Jacob. I made with Isaac. I am a God of the covenant.
Mimi ni Mungu wa agano.
We worship a God of the covenant.
Tunaabudu Mungu wa agano.
He has not forgotten the promises.
Hajasahau ahadi, hajasahau, hajasahau.
He has not forgotten. He will do. He will do. A time is coming.
Atafanya. Wakati unafika, atafanya, atafanya.
He will do. He will do. The Bible says, he told Moses, go and tell them, I am the God of Abraham.
Biblia inasema akamwambia Musa, waambie mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi sijasahau, sijasahau.
I am the God of Israel. I am the God of Isaac. I have not forgotten. I have not forgotten. I repeat it again.
Narudia tena, akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi sijasahau.
He told Moses, I am the God of Abraham. I am the God of Jacob. I am the God of Isaac. I have not forgotten. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When he was speaking to Moses, I see him telling Moses, I am the God of Abraham.
Matolabaganda alipokuwa akizungumza na Musa, akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu.
When Abraham was praying for a child, I did not forget about Abraham.
Ibrahimu alipomwombea mwana, sikusahau kuhusiana Ibrahimu.
I gave Abraham a child.
Nikamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu ambaye sisahau.
Therefore, I am a God who does not forget. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He told Moses, one day, Abraham, he did not have a child.
Akamwambia Musa, siku moja Ibrahimu hakuwa na mwana, aishi miaka mingi.
He had many years. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But one day, I appeared to Abraham.
Lakini siku moja akamsikia Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu ya kwamba mimi ni Mungu ambaye ni Mungu sisahau.
I told Abraham, I am a God who does not forget. And one day, the Bible says,
Siku moja Biblia
in the season of God, he appeared to Abraham.
inasema wakati wa Mungu akamtokea Ibrahimu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He will appear to you in this season.
Atakutokea, atakutokea kwa wakati.
I declare season.
Natangaza wakati, natangaza, pokea msimu wa Bwana, pokea msimu kwa jina la Yesu, pokea msimu kwa jina la Yesu.
Receive a season in the name of Jesus. Receive a season in the name of Jesus. Receive a season in the name of Jesus. Here is a season coming.
Kuna msimu unakuja, kuna msimu unakuja kwako, kuna msimu unakuja kwako.
Here is a season coming for you. Here is a season coming for you. Receive the season.
Pokea msimu, pokea msimu, pokea
Receive the season. Receive the season. Ah, It is my season.
Ni wakati wangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When God wants to bless his people, he uses seasons.
Bwana anapotaka kubariki watu wake anatumia msimu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is a season coming up.
Kuna wakati unakuja Bwana ataachilia kwako.
God has not forgotten about it. He is the God of the covenant.
Yeye ni Mungu wa agano.
God of the covenant.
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 Ni Mungu wa agano.
God of the covenant.
Ni Mungu wa agano.
There was a covenant.
Mungu wa agano.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I say there was a covenant.
Nasema palikuwa na agano.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When Jesus Christ, when he was put hanged on the tree, there was the renewal of the covenant.
Bwana Yesu alipowekwa kwenye mti kulifanyika upya agano.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When they beat Jesus, when they striped Jesus, there was the renewal of the covenant.
Walipompiga Yesu, walipompiga Kristo, kulifanyika upya agano.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is why
Na ndio maana
the Bible says in the book of Ephesians 2:14-22, 2:14-22, the Bible says Christ has made peace between Jews and the Gentiles, and he has united us by breaking down the wall of hatred.
Biblia inasema kitabu cha Efeso 2:14 imeandikwa hivi. Biblia inasema Bwana amefanya amani kati ya Wayahudi na Waisraeli. Inua.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He is saying he has broken down the wall.
Amefanya nini vita?
He has broken down the wall.
Amefanya ama amevunja vita
Wall.
ukuta.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He has made peace. He has made peace.
Amefanya amani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Between me and the Jews.
Kati ya mimi na Wayahudi.
And therefore my son of the covenant.
Na kwa hiyo mimi ni mwana wa agano.
He told Moses, go and tell Pharaoh,
Akamwambia Musa, nenda umwambie Farao,
I have seen the afflictions
nimeona mateso ya watu wangu
of my people, and I'm not happy.
na sina furaha.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen to this.
Sikia hii,
God does not like oppression.
Bwana hapendi mateso.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Even employers who are oppressors, God does not like oppression.
Hata waajiri ambao wanafinyilia, Mungu hapendi.
God hates oppression.
Bwana anachukia manyanyaso.
Zero, God hates oppression.
Unajua Mungu
God hates oppression.
anachukia mateso na kufinyiliwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Ask your neighbor, you an oppressor?
Auliza jirani, je, wewe unafinyilia?
Oppressor. Even those who shall marry later.
Hata wale ambao wataoa baadaye.
Listen, the men who are here.
Sikia, wanaume ambao mko hapa, Biblia inasema
The Bible says, a man who oppresses his family,
mtu ambaye anafinyilia familia yake
he shall inherit the wind. The wind.
atarithi upepo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Can you clap your hands unto Jesus?
Mpigia Bwana Yesu makofi.
The man who oppresses his family,
Mtu ambaye anafinyilia familia yake
he shall inherit wind.
atarithi
Upepo.
upepo,
Meaning that he shall inherit per day, zero. Nothing.
yaani hatarithi chochote.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You see, Satan can make you an oppressor.
Unaona, shetani anaweza akakufanya mtu wa kufinyilia.
He can make you Hitler.
Anaweza akakufanya mtu wa kufinyilia.
Hitler. Hitler, Hitler.
Hitler.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You see, Hitler,
Unaona, Hitler
he killed 6 million Jews.
aliua watu milioni 600
Jews.
Wayahudi.
6 million.
Milioni 600.
Million sita.
Milioni 600. Sema 600.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He was called Hitler.
Anaitwa Hitler.
You see the Jews,
Unaona Wayahudi
they are very clever people.
ni watu ambao ni waerevu sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Very intelligent. Let me use the word intelligent.
Sijui nini Kiswahili. Wajasusi, thank you sir.
Very clever people.
Watu ambao ni waerevu sana.
The Jews, Muyahudi, they are very clever.
Wayahudi ni watu ambao ni waerevu
All of them.
wote.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Jews are very clever.
Wayahudi ni watu waerevu sana.
And that is why one day when the Nebuchadnezzar,
Na ndio maana siku moja Mfalme Nebukadneza
when he took the Jews into captivity,
alipowachukua Wayahudi katika utumwa,
the Bible says Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego were intelligent boys.
maandiko nasema Meshaki, Danieli, Abednego alikuwa ni watu ambao ni wajasusi.
So he took them and placed them
Kwa hivyo akawachukua na akaweka
on the temple of the king.
katika ikulu ama hekalu la mfalme, hekalu la mfalme.
Table of the king. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Because they were very intelligent.
Kwa sababu walikuwa na watu wajasusi sana.
Let me tell you, Myahudi alichukua ndege. Unajua ile inaitwa kilui ni nini? Ile inakulanga vifaranga inaitwa nini? Mwewe. Akachukua mwewe akaistudy vizuri na akatengeneza ndege. Ndege. Praise the name of Jesus. Akaona mishipa ya hiyo mwewe. Akasema sinitengeneze ndege iruka ibebange watu hewani. Praise the name of Jesus.
Amen.
They're very clever people.
Ni watu waerevu sana.
And Hitler said, I will not live with clever people.
Hitler akasema sitaishi na watu waerevu namna hiyo.
So he killed 6 million Jews in German.
Kwa hivyo akaua milioni 6 Wayahudi kule Germany, Ujerumani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is what we refer to as Holocaust.
Na ndio hiyo ndo maana ya Holocaust.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Mauaji ya halaiki, Holocaust.
Holocaust.
Holocaust. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Jews,
Wayahudi,
the Bible says, and God chose them.
maandiko inasema na Mungu akawachagua.
That is why they are very diligent people.
Ndio maana ni watu walio na ujasusi sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, and God told Moses,
Maandiko yanasema na Bwana akamwambia Musa,
I have sent you there
nimekutuma hapo
because I have not forgotten about them.
kwa sababu sijasahau kuhusiana na wao.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Any oppression, any oppression,
Kila kufinyiliwa,
any affliction
kila kunyanyaswa ama kuteswa
that you are going through,
ambapo unapitia,
God has not forgotten about it.
Bwana hajasahau.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be passing through psychological torture,
Unaweza ukawa unapitia kufinyiliwa ama kunyanyaswa kwa akili,
a lot of stress.
stress mingi.
You are asking yourself,
Unajiuliza,
this family of ours,
hii familia yetu
and the way this poverty
na umaskini huu
is threatening to kill all of us,
unatutishia kutuangamiza sote,
pray, what am I going to do?
nitaenda kufanya nini?
God has not forgotten about it.
Bwana hajasahau.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Continue praying.
Endelea kuomba.
Listen.
Sikia.
This was a testimony.
Hii ilikuwa ushuhuda.
My mother was giving me a testimony when I went home.
Mama yangu alikuwa ananipatia ushuhuda nilipoenda nyumbani.
My mother,
Mama yangu
she was telling me this.
akawa ananiambia hivi.
Kuna mama alipitia hapa kwetu, akapitia hapa, alikuwa anapita tu kwa njia. Akapita hapa akunywa maji. Tena akaniuliza, we, mamangu anaitwa Ngina. We Ngina, unafanya nini hapa kwa wenyewe? Nani, kwani unafanya nini hapa kwa wenyewe? Akamuuliza, kwa wenyewe wapi? Akamuuliza, si nilikuacha kwa umaskini mingi, kwani mimi naona stima hapa, naona nyumba nzuri huku zimejengwa, kwani hili happen lini? Nilikuwa nadhani umeajiriwa hapa. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Siku moja watu hawatajua kwenu. They will never know. Watapita hapa wakose kujua hapa ni kwa nani.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uulize baba yako, kwani umeajiriwa hapa ama ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because God does not forget about the issues of his children.
Kwa sababu Mungu hasahau mambo ya watu wake ama ya wanawake.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyumba Bwana.
Unaweza kuwa hapo unasoma kwa shida mingi. Shida mingi sana unasoma nazo. But I'm telling you, God has not forgotten.
Nakwambia kwamba Mungu hajasahau.
Even some of you, you are asking yourself, who shall marry me?
Hata wengine wenu mnajiuliza ni nani atanioa?
Hata sipati picha. God knows that issue.
Mungu anajua hiyo.
Stop disturbing yourself.
Acha kujisumbua.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Una apply hii makeup hii inamwagika. Hakuna kitu naona. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Kuna Mungu alikuja kwa Esther akiwa kienyeji. Kienyeji, hakuwa hata na mafuta, kienyeji. Una kienyeji, mtu kienyeji. Ile kuku tu ya kienyeji nyumbani. Maandiko yanasema Esther akaolewa na mfalme. A king. Say a king.
Mfalme.
Si useme vizuri ndio uolewa na king. A king
Mfalme
was married by a king.
aliolewa na mfalme.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Siku moja mfalme anaongeleshana na bibi yake. Bibi yake anaongea, aliitwa na bibi yake na akakosa kwenda. Ndio kuna wanawake wako hivyo, wanakukasirisha kila siku. Kila siku ni kisirani kwa nyumba, kisirani. Siku moja akaleta kisirani, akatemwa, akaambiwa Esther ingia. Praise the name of Jesus.
Amen.
God has not forgotten.
Bwana hajasahau.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are here, you prayed
Uko hapa unaomba
to become a manager.
ili ukuwe msimamizi mkuu.
And you, na ukaandika pia kwa hiyo karatasi salary, starting salary 30,000. God has not forgotten.
Mungu hajasahau.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu nione wale ambao washaiandika kwa mahali wanaomba na wakaandika salary hapo. Starting salary. Starting salary. Kwani nyinyi namna gani bana? Hamwezi andika starting salary na uombe kwa imani. Betty. Praise the name of Jesus.
Bwana lisifiwe.
Today I want you to go and write the salary there. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
God will never forget that issue.
Mungu hatawahi sahau jambo hilo.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Go and write the year that you want to be married.
Nenda ukaandike mwaka unaotaka kuolewa, mwaka unaotaka kuoa.
The year that you want to marry. Peter. God will not forget about it.
Mungu hatasahau.
Praise the name of Jesus. As I finish,
Wakati namaliza
in the book of Habakkuk,
kitabu cha Habakuki, Bwana akamwambia Habakuki, andika maono, andika chini,
God told Habakkuk, write the vision. Write it down. Write it in capital letters.
andika kwa herufi kubwa,
I am a God who does not forget.
mimi ni Mungu ambaye sisahau.
Write the vision down.
Andika maono chini,
I have. Write the revelation.
andika ufunuo,
It shall come to pass.
itakuja kutokea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And when you write about it, when you shall write,
Na wakati ambapo utaandika,
that shall be the map of your life.
hiyo itakuwa ni map ya maisha yako ama ramani ya maisha yako.
And pray for that map.
Na uombee ramani hiyo,
Pray. Ombea hiyo ramani map. Pray for it.
ombea ramani yako.
Every time that you pray, pray for that map.
Wakati wote unapoomba, ombea hiyo ramani.
Praise the name. Listen, listen to this.
Sikia hii, sikia.
Listen. The devil,
Shetani
he read the map of Abraham.
alisoma ramani ya Ibrahimu
Then he knew that he understood that Abraham shall be the father of many nations.
na akaelewa kwamba Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa mengi.
He married a barren woman.
Akaoa mwanamke ambaye ni tasa.
He married. Sasa akasema, akampea. You are a father of many nations.
Wewe si ni baba wa mataifa mengi?
I'm giving you a barren, nione utazaa namna gani ukuwe father of nations.
Nitakupatia mwanamke tasa nione utazaa.
We kataanga kuomba, kataanga kuomba. The devil knows the map.
Shetani anajua ramani.
You are going to be the father of many nations.
Wewe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Take a barren.
Chukua tasa.
Praise miaka. Hiyo mzee wara aunge wazaa nayo. Eh? Miaka kila siku, kila miaka 100 unawezana nayo. Praise the name of the Lord. Wara anacheka. Na nilikuambia siku moja, kuna watu unawapatanga kwa mtu anazungusha mara moja mara moja ama dawa ya mende. Na unajua walizaliwa wako na nyota kubwa sana, kubwa sana. Very great what? Star. Na shetani wanga anataka kufanya nini? Kuitune. Iende mahali nini? Yeye shetani anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Hallelujah.
Wale wamekaa simameni. Why are you seated down
Kwa nini umekaa chini na uko miaka 17?
and you are 17 years? Hallelujah. Everybody here, you have a star.
Kila mmoja hapa una nyota.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want us to open your mouth
Nataka tufungue vinywa vyetu na tuombe.
and pray. Just pray.
Omba tu.
Tell the Lord you have not forgotten.
Ambia tu Bwana hujasahau.
You have not forgotten about this issue.
Najua hujasahau kuhusiana na jambo hili.
Haujasahau Bwana.
Devil, you have not forgotten.
Iwe